Naitwa wakili mkaguzi wa polisi Kagemulo George Muhula, natokea kituo cha polisi Nyamagana, wilaya Nyamagana. Mimi ni mkuu wa kitengo cha dawati la jinsia na watoto katika upande wa polisi wilaya Nyamagana. Ninachoweza kusema ni kwamba matukio ya vitendo vya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto ni matukio ambayo yapo, yanatokea na ni kweli yanatolewa taarifa, na utoaji wa taarifa kwa sasa umeongezeka kwa sababu jamii kwa kiasi kikubwa imepatiwa elimu ya masuala ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto. Kwa hiyo makosa kama ya ulawiti, ubakaji, makosa ya kutelekeza familia, makosa ya kushindwa kutunza familia, makosa ya kumpa mimba mwanafunzi ni makosa ambayo yamekuwa yakija kuripotiwa katika vituo vyetu vya polisi na hasa katika kitengo cha dawati la jinsia na watoto. Na tunachukua hatua stahiki zinazotakiwa ikiwa ni pamoja na kukamata watuhumiwa, lakini pia kutoa PF3 kwa ajili ya wahanga kupelekwa hospitali, hasa wale ukatili wa kimwili na ukatili wa kingono kwa ajili ya kupatiwa huduma za matibabu za haraka, lakini pia kuwakamata watuhumiwa na kuwafikisha mahakamani.
Amos Boniface Ntobi ni mwanachama wa Chadema na nilikuwa mgombea udiwani kata ya Mabatini mwaka 2020. Kimsingi nachoweza kusema mada ni nzuri na imejadiliwa vizuri, lakini kulikuwa kuna mambo ambayo pia tungepaswa kuyajadili. Binafsi naamini tumefika hapa tulipofika kwa sababu ya kukosa katiba mpya. Katiba mpya imetufikisha hapa tulipofika. Yote haya yanayotokea, wizi serikalini, gharama za maisha kupanda, ni kwa sababu ya katiba hii tulionayo. Naweza nikatoa mfano mmoja. Mwaka 2019 mimi nilikuwa mgombea serikali ya mtaa. Nina shahada moja ya ugavi na manunuzi, lakini niliondolewa kwa kutokujua na kusoma. Miezi michache mbele nikagombea udiwani, nikawa nimejua kusoma na kuandika, ili hali miezi iliyopita niliondolewa hivyo. Lakini nimefika hapa nimekumbuka mbali sana. Katika viwanja hivi mimi ndiye mgombea pekee ambaye mtendaji wa kata alinitangaza kwa wingi wa kula, nimeshinda. Lakini kesho yake akatangaza mwingine. So yote hii ni changamoto ya katiba. Tumefika hapa tulipofika kwa sababu ya katiba mbovu. So tunapokwenda kufanya marekebisho ya katiba haya, lazima kipengele cha maadili kiingie kwenye katiba.
Nami pia nitajaribu kwa vile nilivyojaliwa kuzungumza. Kwa nini watu wanasema kwamba don't touch? Haya maeneo tuliyotajiwa, mdomo, kwenye kifua na sehemu za siri na huku nyuma, ni sehemu ambazo ni nyeti, sehemu ambazo ni makini sana mtu kuchunga. Kwa mimi nizungumzie kwangu, kwa nini nasema mtu asiniguse? Kwa sababu nikijiachia tu nikakubali kuguswa na kila mtu, nikampa mdomo aguse, kifua akiguse, na pia sehemu zingine, kwangu mimi zinanisababishia, labda niseme hazinipi furaha kwa siku za mbele. Laiti kwa sasa hivi naweza nikachukulia kawaida, lakini mbele lazima zinipe athari.
Kwa majina naitwa Haji Saidi Huseni, ni katibu wa Jumuiya ya Wazazi Kata ya Mabatini. Ni jumuiya ambayo inashughulikia masuala ya elimu, malezi, mazingira na utamaduni. Jambo lililotusukuma mpaka kuandaa, kwanza kabisa ni kwa umuhimu mkubwa wa chama chetu cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya taifa, ambacho ndicho kimetoa dira ya sisi kufanya maadhimisho haya ya wiki ya wazazi. Na kwa leo hii kata zote 18 ndani ya wilaya ya Nyamagana ziko katika maadhimisho ya wiki ya wazazi. Sisi kama kata ya Mabatini tumeadhimisha, lakini pia Tumeweza kushirikisha taasisi, viongozi wa vyama vya siasa, tukiwa tuna maana ya kwamba lengo ni moja kwa ajenda kuu ya mmomonyoko wa maadili.
Kwa jina naitwa Mgabe John Maheresi, ni katibu elimu malezi kata hii ya Mabatini. Tumesahau majukumu ya kwetu, hivyo mtoto amekuwa anajifanyia mahitaji yake na mipango yake yote ya kimahitaji. Maana sisi wazazi tumefika wakati sasa, shida kubwa ambayo tumeiweka mbele ni kutafuta mahitaji labda ya chakula, lakini juu ya miongozo kuhusu mwenendo wa mtoto tumekuwa hatuwezi tukafuatilia mtoto, hatuwezi tukajua mtoto wetu anakwenda katika maadili gani.
Naitwa Joseph Mukoji, ni mwanasheria, nafanya kazi shirika la Wote Sawa Mwanza. Katika swala la mmomonyoko wa maadili na masuala ya kisheria, kwanza kabisa ifahamike kuwa kila jambo, karibu kila jambo na hasa yanahusiana na maadili kwa level zote, kwa mijadala yote yanasimamiwa na sheria. Sheria zipo, sheria zetu zipo, na bahati nzuri kwa maana ya kwamba ya uwepo wa sheria Tanzania tuko vizuri sana kwa uwepo wa sheria. Ishu inakuja kwenye utekelezaji, na ukiangalia kwa mfano swala la maadili ukipeleka kwa mfano kwa watoto, bahati nzuri kufikia mwaka 2009 ilitungwa sheria maalum ya mtoto. Sheria ya mtoto inasimamia misingi ya mambo mengi sana, ikiwa ni pamoja na ufuatiliaji wa mtoto, kuzuia masuala kadhaa kwa watoto ikiwemo ajira zile hatarishi, kushughulishwa kwenye mambo ya usiku, kuna masuala ya malezi, yote yanaelezwa na adhabu zipo. Lakini pia ukiangalia kwenye uadilifu, kwenye masuala labda ya utumishi wa umma, viongozi, sekta binafsi, vyote sheria zinasimamia. Kuna makosa ya jinai yanayoanzishwa na sheria na adhabu zake zipo kuhusiana na watu wanaokiuka misingi. Kwa hiyo shida kubwa kwenye utekelezaji, na utekelezaji unaanza na watu katika ngazi ya chini kabisa, kwa maana ya kutoa taarifa. Utoaji wa taarifa ni jambo la muhimu katika kufichua vitendo vyote viovu, hasa hivi vinavyohusiana na mmomonyoko wa maadili. Kama ukatili unafanyika, ni lazima vitendo viripotiwe. Bahati mbaya siku hizi tumekuwa na jamii ambayo watu wanaweza kushuhudia jambo linafanyika na kinyume cha taratibu na sheria, watu hawataki kuripoti wala wajishughulishe, unaona kama aliwahusu. Mtoto yupo katika mazingira ambayo ni hatarishi, lakini anayejali. Wapo wachache ambao bado wanasimamia, nao ni wasamaria wema tunawaita. Anaweza akachukua mtoto akaenda akampeleka hata kituo cha polisi kwa mfano, akatoa taarifa, nimemkuta huyu mtoto katika mazingira fulani, naomba msaidie.